Keki mmewahi kuonja? Keki onja tayari, keki onja tayari, kula tayari. Harusi keki kula tayari. Amen. Basi tutaangalia hapa viamba upishi. Haya majina ni vizuri kuyafahamu, ni majina yanayotumika katika masuala ya chakula. Sasa wewe kama mtaalamu lazima uwe unatumia haya maneno ndio unaonekana kwamba wewe ni mtaalamu. Viamba upishi ambavyo au vichanganywa, sawa? Ama kwa lugha ya nani mbalizi hapo ingredients, sawa? Utapochukua ile nani yako kama ni kifungashio chako pale utaona ingredient, yani viamba upishi. Sasa viamba upishi vyetu ni sukari. Sukari huongeza ladha kwenye keki, uwezo wa kuhifadhi na huchangia katika kuiwezesha keki kuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kazi ya sukari. Sukari inaifanya keki kupata ile ladha, si ndio? Lakini pia sukari inatumika kuihifadhi keki, si ndio? Tutajifunza kwenye utengenezaji wa jamu ya matunda, sawa? Ili wale bakteria ambao wanaharibu chakula, sukari na wadhibiti. Ukiona, ndio maana wakati mwingine unaona asali. Kwa nini asali haiharibiki? Asali haiharibiki kwa sababu inalindwa na ile sukari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inalindwa na ile sukari. Kwa hiyo na hii keki inalindwa, keki inalindwa na sukari ili bakteria wasije wakaishambulia na ikaweza kutoa pengine harufu au ikaweza kubadilisha rangi ya ile keki. Lakini pia sukari inaisaidia keki inakuwa nyepesi. Unaweza ukatengeneza keki likawa ligumu kama ugali, alafu unaenda kuuza tena nani, alafu washindani pale wanatengeneza keki katika kwa kuzingatia viwango na ubora. Kwa hiyo mjue haya matumizi ya hivi viamba upishi. Kuna siagi. Siagi huongeza ladha hasa baada ya kuoka. Lakini siagi pia inatumika kuifanya keki iweze kuwa na harufu nzuri na iweze kuwa na muonekano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mayai. Mayai husaidia kuongeza na kuhifadhi hewa ndani ya donge na hivyo keki kuwa nyepesi. Pia huleta ladha nzuri ya keki baada ya kuokwa. Hayo ni mayai. Sasa tunakuja sasa kuangalia vile vifaa ambavyo vinahitajika pamoja na malighafi. Kuna unga wa ngano ambao tunahitaji kilo 1. Kuna siagi tunahitaji robo kilo, sukari robo kilo, mayai 10, dawa ya kuokea, baking powder vijiko 6. Kwa hiyo
Hebu rudia tena kidogo.
kuna unga wa ngano ambao unahitajika kilo moja, kilo moja.
Mayai mangapi?
Mayai yanahitajika mayai 10. Sukari inahitajika robo kilo. Siagi itahitajika pia robo kilo na dawa ya kuokea vijiko 6. Lakini kuna viamba upishi vingine, baking powder. Lakini kuna vitu vingine kama vile, ndio sawa,
Samahani mwalimu, unaenda haraka sana, tunaandika. Naomba tunaenda taratibu.
taratibu. Kwa hiyo kuna unga wa ngano kilo 1, siagi robo, sukari robo, mayai 10, dawa ya kuokea vijiko 6.
Robo mayai.
Lakini kuna.
Ladha ndio
Samahani mwalimu, kuna vijiko aina mbili, kuna kile kidogo na cha chakula. Sasa kitumike kipi?
kile cha chai kidogo kabisa. Sasa keki hii unaweza ukaitengeneza pia hata kwa kutumia unga wa muhogo, inategemea na malighafi gani ambayo inapatikana hapa. Pia hata keki kama ukijipanga vizuri unaweza kutengenezea hata boga. Keki inakubali. Sawa. Haya, kuna vanila. Vanila mililita 15.
Ambayo ni sawa na vijiko vingapi?
Kwa sababu ni ladha, na unaweza ukaweka kile kijiko nusu cha chakula kwa sababu ni ladha. Alafu pia kitu kingine cha kuongezea ladha, unaweza ukaweka limao, yale maganda yake, lakini kwa kidogo sana, kama tunaweza ukasema ni kama nusu kijiko cha chakula. Unaweza ukachukua kitu kama wanasema kama kreta, ukakwangua kwangua kama lile chekecheo la kukunia nani vitu la kukunia tangawizi au tangawizi lile, kwa hiyo unakuwa unaikuna kuna ili kunani. Na usiishie tu kujifunza hivi hapa tunavyojifunza, jitahidi na wewe uongeze maarifa yako. Unaweza ukaongeza maarifa yako pia kwa kuangalia kwenye mitandao. Unaweza ukabofya kwenye mtandao utengenezaji wa keki, ukaangalia ukapata maarifa zaidi. Kwa hiyo tunaamini mtapojua huu msingi wa kutengeneza hizi cupcake ndogo ndogo za kwenda kuuza kwa wasafiri, na watoto wanapenda na watu wazima pia, na kwa sababu mtaachiwa kitendea kazi, basi itakuwa mtatengeneza ile keki kubwa, mtaweza kuuza kwenye maharusi, mtaweza kuuza kwenye sherehe mbalimbali. Sawa? Wangapi wanajua kupamba ukumbi? Amen. Kwa hiyo na huo ujuzi wa upambaji wa ukumbi na huo ujuzi wa utengenezaji keki, basi mnajiweka katika sehemu nzuri sana. Sawa. Wangapi pia wanajua kupamba keki? Keki za kwenye maharusi. Ya. Basi sasa tuanze huu msingi, baadaye pia tutaona namna gani ya kufundisha upambaji wa keki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu mwalimu, uendelee kuwaonyesha kwa vitendo utengenezaji wa keki. Na hapa tunaambiwa katika utengenezaji huu tutumie dakika 40 kukamilisha mchakato mzima na keki kuiweka iweze kuiva.
Jifunza kutengeneza keki. Vile vile mwalimu kasema anaomba tushirikiane vizuri na pia mpe muda wa kuwafundisha nyinyi ili tusije tukaharibu keki yetu.
Mwandamu, eti funga madirisha. Mbona tumefungua? Kule. Sisi tumenawa sasa. Tutaweza kushika tena madirisha. Mateja anatoa jasho. Yaani wewe mwenyewe umetoa jasho. Wewe mwenyewe umetoa jasho.
Hataeleza kwa sababu mwanzoni tumeshakwisha elezwa, si ndio? Haya, tunaomba tuwe watulivu.
Sasa vingine hatuvifahamu ni nini sasa mwalimu? Tumeandika ila hatuvijui.
Umeviandika sasa viamba upishi. Viamba upishi.
Vingine
Vyote
tengeneza nini ambacho tulikuwa tunaelezwa hapa mwanzoni.
Tumefundishwa kutengeneza keki.
Keki ya biashara.
Sasa mwalimu ataenda kutufundisha kwa vitendo.
Lakini keki yenyewe amesema tutatengeneza keki ya harusi kwa sababu ya muda. Tutatengeneza keki ambayo tunaweza kwenda kuiuza stendi.
Kwa hiyo ya biashara.
Mmeelewa? Ndio. Sasa tunaomba tuweze kumsikiliza mwalimu. Ndio, hadi na wasahau vingine Mungu wangu.
Ambacho leo umeweza kutengeneza kwenye ndio
Msiani.
Niambie vipi? Simameni hivi ili watu wengine waweze kuona. Hiyo ni si ni robo, si nusu.
Hii alisema hii.
Vipi? Vipi? Hii ni robo. Haya.
Eh?
Onyesha bibia.
Mambo mengi.
Wakati unapasua mayai ni vyema uwe unaangalia kama hili yai ni zuri au kama ni baya, uweze kufanya uchaguzi mzuri wa mayai yako na kupata keki nzuri.
Sababu ndio siagi
Yote mayai mazuri. Namchanganya vipi mtaharibu. Mayai mapasuliwa.
Sababu mwambie hivi, sio kila keki tunatumia mayai 10, hapana, inategemea na kipimo cha unga ambao
Hiyo ndio kitu
Vile vile si kila keki inatumia mayai 10, hapana. Inategemeana na aina ya keki pamoja na vipimo vyako ambavyo wewe utataka kutumia.
Unaosha vizuri.
Amekuona huyo. Umenani?
Hiyo nyingine iko wapi?
Ni nini?
Kwa
Hata
Huku wanakaa.
Hamna dada, dada.
Mnisamee. Haya. Vile vile kuna hii hapa.
Lengo letu ni kutaka kujua.
Hii hapa. Hiyo ni sio hiyo.
Hii huku baba bado hii hapa.
Nimempatia huyu wa kwanza. Hiyo.
Ehe, hii
Hiyo ambayo mnaishika sasa hivi.
ndio ndio
Mmeiona? Ndio. Haya, na hii hapa na wewe. Hii ni kwa ajili ya kuweka ladha kwenye keki.
la inaitwa vanilla.
Inaitwaje?
Hii inaitwa, ngoja nimuulize mwalimu na kuja.
Hii ni baking powder na hii ni baking powder na box
Zote lakini
Samahani mara moja na kuja.
Muulizeni.
Hajatumia zile ladha.
Kwanza yiwa wiwa.
Hatua inayofuata baada ya kuwa tumeshachanganya sukari, mayai na cream, hatua inayofuata pamoja na ladha zetu, hatua inayofuata unachukua ule unga ambao ni ule unauchanganya kwenye ule mchanganyiko wako.
Haya.
Joto 180 au 150, dakika 5 10, utaona tunakuja kuchukua.
Vile vile joto ni lazima liwe kiasi 150 au 180.
Hakikisha vinaiva.